Pili, tumeshuhudia picha za mazoezi ya senior team kwa upande wa wanaume. Winga Elie Mpanzu picha zake zimepostiwa na comment ni nyingi sana. Malalamiko yanakaribishwa mara baada ya winga kuanza mazoezi.
Mzee, mazoezi umeona wapi?
Nimeona bana picha, angalia kwenye peji ya Simba.
Wewe mbona kama unatunga tunga story?
Ah bana, nimeona.
Leo si Simba Queens tu.
Upande wa pili semaji, si mna mechi na Coastal?
Ya Elie Mpanzu rasmi ameanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club kwa maana ya kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na mambo yake yakishakaa sawa sawa ataanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini kwa sasa niwaambie tu wana Simba kwamba Mpanzu ni mali ya Simba na ameshaanza kuitumikia Simba kwenye mazoezi.
Semaji huku ubaya into practicals umegoma bana.
Huko kwenye Simba Queens ubaya haujafanya kazi, ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya ku inject ubaya ubwela kwenye Simba Queens ili na wenyewe waanze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali.
Sana amekuja vizuri.
Kikubwa nani? Nani?
Princess.
Hapana, hatujafungwa kwa sababu ya ubora wa wapinzani wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.